Ulivyoinuliwa.
Baraka e, baraka e, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, baraka e, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, baraka e, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana.
Yes, amen, amen, amen. Yes.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Tunakuwa na muda mzuri ambapo ni saa 9:23 kwenye ile saa yetu ya pale ukutani, sijui kama iko vizuri. Na kabla tujaenda kusikiliza neno, tumukaribishe mchungaji kwa ajili ya kutoa huduma kwa hao ambao wanahitaji kuombewa. Karibu. Na moja kwa moja tu kwa sababu ni nafasi yake, tunaendeleza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepokea makaratasi watu wanahitaji. Nimekiweka wapi? Mambo yanakuwa mengi. Ni nani pale? Mmoja ni Etenge kama Etenge,
Ya mmoja ni Etenge, mwingine Makelele, ya na mwingine mke wa mtaalamu naye nilifika kwake pale.
mwingine Sofia kama Sofia. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaachia afya, ninaachia amani, ninaachia baraka katika maisha yao. Magonjwa hayana mamlaka juu yao, magonjwa hayana nguvu juu yao, bali miili yao Bwana itabaki kuwa huru, itabaki kuwa hekalu la kukutumikia wewe. Asante Bwana kwa sababu ulilituma neno, nalo neno likawaponya na madhaifu yao. Sasa nimelituma neno hili ili kwamba likaweze kuwaponya na magonjwa, likawaponye na madhaifu, likawaache huru mahali walipo. Kila kilichoharibika katika miili yao tangu sasa kitaanza kutengenezwa ili kwamba afya irudie katika maisha yao. Asante Mungu mwema, maana wewe ni mwaminifu. Tunapoomba Bwana, tunaamini unatenda. Ni kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wiki kuna mtu aliuliza maswali hapa. Ni nani? Ukiuliza swali huo unaandika jina. Haya maswali yalitoka kwa nani? Hayupo. Basi tumeyaweka, akija tutamjibu. Lakini utaratibu wa swali, unapotuma swali lako andika na jina lako ili ujulikane ni nani umeuliza swali. Sababu inaweza ikatokea labda haukuridhika na majibu ya hapa, ukapata nafasi ya kuongea na mtumishi akakusaidia zaidi hata kwenye njia ya simu na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina somo ambalo nitalianzisha, Mungu akituongoza naweza tukalimaliza baada ya wiki mbili ama tatu. Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. 2. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mahali alipoambiwa na Mungu. Amen. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninasimama kwa ajili ya neno lako.
Tengeneza maisha yetu, andaa mioyo yetu kwa ajili ya kulipokea neno. Asante Mungu kwa sababu utakuwa msaada. Tunafunga kila mamlaka za mapepo na majini ambayo yanazuia watu wasilipokee neno. Neno lako likakae kwetu, likatubadilishe, likatutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Acha neno Bwana lituandae katika safari ya kwenda mbingu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Somo letu, wale wanaoandika, wale wanafunzi wazuri ambao wanaandika, andika kipimo cha maandalizi ya sadaka. Kipimo cha maandalizi ya sadaka. Hilo ndilo somo letu, kipimo cha maandalizi ya sadaka. Kwa hiyo kama tulivyosoma kwenye ile andiko, linasema habari za Ibrahimu. Andiko hili linazungumzia habari za Ibrahimu. Unaona, Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia kwamba anataka amjaribu Ibrahimu. Ni kwa njia gani Mungu alitaka kumjaribu Ibrahimu? Sio njia nyingine, ni njia ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba anataka amjaribu, aone kama kweli Ibrahimu atakuwa na moyo wa utoaji. Mungu anamjia Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nataka nikujaribu. Na jaribu lenyewe ni kwamba mchukue mwanawe, huyo mwanawe wa pekee umpendaye. Maandiko yanasema mwanawe wa pekee ampendaye sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wale watu ambao wamezaliwa kwenye familia, amezaliwa labda mtoto mmoja, wanajua maana ya mtu kuitwa mwana wa pekee. Sisi wengine tumebahatika kuzaliwa kwenye familia ya watu wengi, milolongo huko. Tumezaliwa kama watu, sisi tumezaliwa watu 8. Kwa hiyo huwezi kuona maana ya kuitwa mwana wa pekee. Lakini wale ambao walibahatika, sijui kama ndio kubahatika, sijui kama ndio nini, amezaliwa yuko peke yake. Yaani akiangalia nyuma hana mdogo, akiangalia mbele hana mkubwa. Wanajua maana ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamjia Ibrahimu anamwambia, mchukue mwanawe huyo unayempenda, huyo Isaka. Tena akakamilisha kabisa na jina, ili kwamba asikwepekwepe, labda aanze kufikiri kwa yule mwingine Efraimu, sijui nani, yule mtoto wa Ajili. Usiende huko, namtaka Isaka umchukue uende naye mpaka mlima nitakao kuambia, ili ukanitolee sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ziko aina nyingi za sadaka, lakini Mungu akamwambia huyu utamtoa sadaka ya kuteketezwa. Nini maana ya sadaka ya kuteketezwa? Sadaka ya kuteketezwa walikuwa wanaitoa, wanachukua mnyama anachinjwa. Yule mnyama anapochinjwa anapelekwa mzima mzima kwenye madhabahu, anawekwa pale, moto unachochewa, yule mnyama anaungulia kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anateketea. Kwa lugha nyingine, lazima aishe kabisa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa anajua nini maana ya sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu toka zamani kule kwao alikotoka baba yake alikuwa anafanya hiyo kazi. Mungu akamwambia, mchukue huyo ukanitolee sasa mimi sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakusita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu hakusita. Biblia inasema kwamba alianza kufanya maandalizi ya sadaka.
Alianza kufanya maandalizi ya sadaka yake. Unajua kuna watu wengi sana ikifika siku ya ibada kama leo huwa anastuka kutoa sadaka. Msimamizi hapa akisema ni wakati wa kutoa sadaka, ndo anaanza kujipapasa. Bila vinaita no womba atashashika imodola imwanu ini nyabi. Vile nilivyopita nilivyonunua vile vipodozi, niliocha kadola moja kwenye aka kamkoba kangu. Sadaka yako haina maandalizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka ya mtu lazima ifanyiwe maandalizi. Ibrahimu alianza kuandaa. Mungu ameniambia niende nikamtolee, sasa acha nianze kufanya maandalizi. Biblia inasema aliwakusanya vijana wawili, akachanja na kuni, akaandaa na punda, akamwandaa na Isaka kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya maandalizi. Na kwa nini unatakiwa ufanye maandalizi ya sadaka? Sadaka yako inaweza kukupa kibali mbele za Mungu kwa sababu umeifanyia maandalizi. Unajua wangapi walishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji hapa? Hakuna hata mmoja alienda kutafuta mchumba kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wangekuwepo wasinge patikana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona watu wengine wanapoambiliwa hivyo, bora hata ujifiche, mambo yanaonekana. Mimi nasemea, mimi sikuenda kwa mchumba, lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Itolo, alikuwa anakaa Mjeni. Huyo rafiki yangu alikuwa mganga na mimi nikawa pale, lakini katika uganga tulikuwa tunaona watu, nilikuwa sijakuwa, nilikuwa naona watu wengi na wa Kristo.
Ndio.
Ndio, si waficho, walikuwa wanakuja na wa polisi kambi. Mimi nasemea kwa upande wangu, na ninaposema hivi niligundua yule rafiki yangu tukanyanyasa mpaka polisi. Tulikula hela zake, lakini alitubana. Lakini mganga ana strategy za kukula hela. Ule jamaa alibeba zile hela. Kwani mtu anaenda kwa mganga kabisa. Mimi nilishuhudia kwa maana tulikuwa ni mambo ya kwa mganga hakuna kitu. Kudanganya tu. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mambo, shuhuda kama hizi huwa zinawatia watu moyo, kwa sababu asije mtu akakudanganya kwamba uende kwa mganga utafute, ulishachelewa kuolewa, nenda kwanza kwa mganga wa kienyeji. Umechelewa kupata mchumba, kila unaenda kuchumbia hapa unapigwa, kila ukienda kuchumbia mambo hayaendi. Jaribu kwanza kwa mganga wa kienyeji. Ninasema hivi kwa sababu gani? Unapotaka kwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna masharti ambayo unatakiwa kuyatimiza. Na ukienda, sikiliza, mimi nilisema siku moja nilikuwa nafuatilia sana maisha ya vijana wa Nigeria. Siku moja nikakumbana na video moja ya kijana mmoja anaitwa Jonathan. Huyu kijana ni engineer, amesoma, ni msomi, ni engineer. Sasa siku moja akapata ofa ya kupeleka project kwenye shirika moja ambalo ilikuwa linaandaa ujenzi ambao utagharimu bilioni 5 pesa za Nigeria. Akapeleka, akatuma maombi yake, ile project yake ikakubaliwa. Walituma watu wengi sana, lakini baada ya kukagua ya kwake ikakubaliwa. Iliyokubaliwa, yeye akarudi, alikuwa hajui kinachoendelea nini. Sasa amerudi yuko nyumbani, akaona siku zinakwenda nyingi sana, zinapita. Siku moja akaenda kwenye ile shirika Ili aende kuuliza nini kinaendelea. Amefika mlangoni akakuta kuna walinzi. Walinzi wakamkatalia kuingia. Akarudi nyumbani. Sasa akaendelea kukaa. Aliendelea kukaa, siku moja akili zikamjia. Alikuwa anaangalia angalia, alishuhudia anasema kwamba alikuwa anaangalia angalia video, akaona kuna kadada kamoja, binti mmoja wa miaka 17, ni prophetess, ni nabii wa Mungu, anafanya miujiza, ni hatari sana. Akikuangalia ana roho ya utambuzi, anaambiwa kila kilichomo kwenye maisha yako. Kama ulilala unaiba jana, atakwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Akafunga safari kutoka nani ile kapitali nyingine ya Nigeria. Hapana, Lagos ilikuwa ya zamani. Sasa hivi ni wasomi hamjui kapitali ya sasa hivi ya Nigeria. Angalieni hapo sasa hivi mtuambie. Kwa hiyo akatoka huko akaja Lagos. Alipokuja Lagos, kwa sababu yule binti anaishi Lagos, akaja kukata story short, akaja akakutana na yule binti. Wakati anaongea na yule binti, anamwambia historia, yule binti akakaa kidogo akamwambia, ombi lako limeshakubaliwa, lakini tatizo lako ni moja, hautoagi sadaka, na ndio kimefunga ombi lako lisitangazwe. Akamwambia, akampa sharti moja, akamwambia sasa ninakupa sharti moja, ukitimiza hilo sasa hivi watakupigia simu. Akamwambia ni sharti gani? Akamwambia tunajenga kanisa, naomba utoe milioni 1 tu. Milioni hii project ni milioni 50, ni bilioni 5, samahani, bilioni 5, lakini utoe sadaka ya milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Bwana na nitakuombea utaona. Yule bwana hakusita. Unajua mtu kama anatafuta hawezi sita. Nipe akaunti, akatuma ile hela. Ile anatuma dakika 2, yule dada akasimama akamshika mkono. Alitamka maneno kama matatu hivi. Father, in the name of Jesus Christ, I decree today. Ile anasema tu today, simu ya yule bwana ikalia. Akamwambia angalia simu yako, check your phone. Akachukua simu akaanza akasema ni ile kampuni amenipigia simu. Akamwambia tulia. Yule bwana akawa kama vile anapayuka. Akamwambia tulia, tulia, tulia. Wakakata, baadaye tena wakapiga. Aliyepiga ni mhasibu wa ile kampuni, anamwambia bwana, wewe ombi lako lilipitishwa zamani sana, lakini nashangaa kila wakati nilipokuwa nikitaka kukupigia simu, nikifika kwenye faili yako naona kama vile ninarushwa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya sadaka aliyoitoa ikafungua mlango. Nimeliona jana, nimelishuhudia jana linafanyika, na mengi na mengi ambayo ninaweza nikashuhudia, sababu sisi hatuendi kwenye mitandao kuangalia angalia watu wamekaa uchi, kuangalia wapiga mziki. Tunafuatilia mambo ambayo yatatujenga kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kwa shetani kuna masharti. Kwanza ukienda kwa shetani ukitaka ugombane naye, ukatae kutoa sadaka anayokuomba, ndio utamuona. Ndio utamuona, utaona ukali wake. Kama bado wanakukaribisha, utawaona ni watu wazuri sana. Lakini ikifika wakati wa kutoa sadaka, wewe ukaanza kuchenga chenga hivi, hawaendi mbali, wanakuja kwako, Wanakufyatua sababu hawana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu, andaa, nenda ukanitolee. Ibrahimu akaandaa, akafanya maandalizi. Tutaona huko mbele ni kipimo gani ambacho Mungu alitaka kukipima ama anaweza kukipima kwa mtu kwa ajili ya kuandaa sadaka. Kwa hiyo Ibrahimu akaandaa, akafanya maandalizi, akaandaa vijana wawili, akaandaa kuni, akaandaa punda pamoja na sadaka ikaandaliwa. Sio sisi ambao tunatoka nyumbani hatujaandaa sadaka, tunajua kwamba ninaenda kwenye ibada, lakini unafanya wiki nzima haujaandaa sadaka ya ibada, alafu unataka usimame mbele za Mungu, Mungu akufanyie mambo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unataka umwendee Mungu ili Mungu ajibu mahitaji yako. Haiwezekani. Tunajifungia mambo mengi kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tumekosea. Hata tuwe tunaambiwa, hata tufundishwe, kwa sababu yatatusaidia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima ufike mahali uanze kufanya maandalizi ya sadaka. Ibrahimu alifanya maandalizi, na alipofanya maandalizi, Biblia imenyamaza kimya, hatujui ni maneno gani alikuwa anayaongea moyoni mwake. Na wewe pia unapoanza kufanya maandalizi ya sadaka, lazima uwe na maneno ya kumwambia Mungu. Mungu, ninajua kwamba siku ya Jumapili tutakusanyika, tutakwenda kukuabudu, na mimi nimeandaa hii ndio sadaka yangu kulingana na kipato nilicho nacho. Mungu anaangalia sadaka itokayo kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kingekuwa kidogo kiasi gani, lakini anaangalia, je, ametoa kwa moyo? Unaweza ukatoa mamilioni kwa sababu wewe ni tajiri, lakini kama haujatoa, haujasema na moyo wako, si kitu. Ndio maana Bwana Yesu yuko hekaluni anaangalia watu wanatoa sadaka, akamwona mama mmoja, mjane mmoja maskini, ametoa hakiba, yaani ile senti ya mwisho, akakongoroa akapeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya Yesu ilikuwa watu wote waliotoa, kuna mama mmoja tu ndiye ametoa, kwa sababu yule mama ametoa mpaka kiasi cha mwisho. Lakini sisi sadaka zetu tunazotoa tunatoa masalia. Hatutoi sadaka mbele za Mungu, tunatoa masalia. Kile kilichosalia, umeenda kusuka nywele, ile $1 ndio unakuja sasa, nataka niende kumtolea Mungu hii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Umeshaona vitu sana online, Amazon, Temu, sijui wapi. Unaangalia kubenki kunabakia $2. Unaenda kutoa nao sadaka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Ibrahimu aliandaa. Mungu anamwambia nataka unitolee. Unajua kuna watu wametoa sadaka akikuanisia au ukiambiwa kwamba alitoa hiki wakati huu, utaanza kujiuliza uliza maswali, kama angekuwa mimi kweli ningeweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu Mungu anawagusa, anawaambia toa, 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 anatoa mpaka kiasi cha mwisho alichokuwa anakitegemea anakitoa kwa Mungu. Kwa Maandalizi ya sadaka. Jambo la kwanza, Mungu anapima imani yako kwake. Anataka aone, je, huyu mtu kweli ana imani? Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Ibrahimu alisimama kwa imani. Mungu anamtesti, anamjaribu, anamwambia toa. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa ametegemea, unajua Ibrahimu toka zamani Mungu alikuahidi kwamba atabariki uzao wake, si ndio? Na Mungu akamjalia kuzaa mtoto mmoja ambaye ndiye Isaka. Alafu kwa huyo huyo mtoto mmoja Mungu anamjia tena kwa njia nyingine, nataka unitolee huyo huyo Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mpango wa Mungu ambao alikuwa anauandaa. Tunajiandaa sijui kwa sababu ya viatu, tunajiandaa kwa sababu sijui ya nini, lakini Ibrahimu anajiandaa kwa sababu ya kwenda kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Mimi na wewe tunajiandaa kwa nini? Je, unakuwa na mazoea ya kuandaa sadaka yako? Watu wengine mpaka anasahau kama kanisani wanatoaga sadaka. Yaani anamaliza mwaka mzima haujamuona hata siku moja anasimama kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hello. Lakini kila wiki unamuona anabadilisha nguo. Kila wiki yuko new. He has a new look. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo ndio tunayoyafanya sisi wanadamu. Tunaandaa mambo yetu. Tunayoyaandaa sana ni mambo yetu. Alafu wewe unabezi sana na mambo yako, lakini unataka Mungu sasa aintervene kwenye shida zako. Lakini ikiwa ni mambo ni ya kwako kwanza, ya kwangu kwanza, shida zangu kwanza. Kwenye matatizo ndio unataka Mungu aintervene. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Ibrahimu alijua hii siri, akasimama kwenye imani. Alisimama kwenye imani. Si kwamba Mungu anataka sisi tutoe sadaka kwa sababu Mungu hana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile 24:1 kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali. Kwa hiyo na wewe ni mali za Bwana. Uko mali ya Bwana. Tutaona huko mbele kwamba sisi ni mawakili ambao tumepewa tumtunzie Mungu, lakini tunamnyang'anya na kile ambacho ametupa tumtunzie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hello. Wamama oye. Sipele walande oye. Wababa oye.
Oye.
Masuti oye. Badada oye.
Oye.
Kanzu oye.
Oye.
Vijana oye.
Oye.
Suti oye. Nakupiga suti leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunayohangaikia sana ni mambo ya kupita. Tunashindwa kuelewa kwamba kuna mambo ambayo Mungu anatutesti kwenye maisha na haya yanatufungia baraka nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kuelewa. Kwa sababu Mungu anapokutesti kwenye sadaka anapima imani yako. Anataka angalie, je, wakati akikubariki vingi kweli utasimama? Utasimama na hiyo imani? Na ile haki ya Mungu bado tunakula mpaka na sehemu ya 10 tunakanyaga, Mungu akubariki. Amen.